Sheikh, viongozi wetu na nyinyi mwe na msimamo mmoja, msigombane, sio katika hili tu, hata katika mambo mengine. Maana dini imetuelekeza kama kuna tofauti ya jambo tukae, tupeleke hoja zetu, tujadiliane kwenye hoja. Mwisho wa siku tutafikia mwafaka, mahala mazuri, na tutaongozwa na kitabu chetu, tutaongozwa na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna sababu, ningefurahi sana na mtaendelea kufurahi sana mashekhe wetu, tukae pamoja na tusivunjiane heshima katika mustakabali huu wa kuiongoza dini yetu. Maana tukiomba mashekhe na sisi wasikilizaji mtatuweka katika njia panda, kila mtu atajua hajui amsikilize nani. Mwingine atakuwa na msimamo mwingine, mwingine atakuwa na msimamo mwingine. Na alisema hili kwa sababu kila mmoja ana wajibu wa kumheshimu mwenzake na kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kudumisha amani, kudumisha utulivu uliopo, lakini na ile namna ya kuheshimiana baina yetu. Kwa hiyo mashehe, nyinyi mnajua vitu vingi sana na mna mambo mengi sana. Ameeleza shekhe wangu hapa, Sheikh Hamisi hapa, amemjua miaka 45 iliyopita toka 1978. Mimi na umri wa miaka 3 wakati huo, na umri wa miaka 5 wakati huo. Sasa mmeshafanya vitu vingi vizuri, tuviendeleze, na wale wanaokulia sasa wakufuateni nyie wazee wajue mlikuwa mnakwendaje. Hata kama kuna vitu vya kidijitali vya kisasa, lakini siharibu ile dhana ya kile ambacho kimekusudiwa. Zanzibar ni nchi yetu sote, tunapaswa kuilinda kwa heshima, maadili, mila, desturi, silka, maana Zanzibar ina haiba yake. Zanzibar inasifiwa kwa mambo mengi. Zamani ukitaja Zanzibar, jambo la kwanza watu wanajua ni pahala pazuri ambapo kuna dini, na hiyo ndio kweli ulivyo, maana mashekhe wakubwa, waalimu wakubwa wametoka Zanzibar. Kwa hiyo heshima hii tusiipoteze, na tusiipoteze kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo vinapoingia vya kisasa hivi, tukakosea njia, halafu tukaondoka katika ile mlahaka ya watu walivyokuwa wanatujua. Hapa ni pahala watu walikuwa wanatoka mbali wanakuja kujifunza Zanzibar. Wale ambao hawakumbuki historia hiyo waende kwa wanaojua wawafundishe. Sasa niwaombe tena watukufu wa Islamu, kila mmoja ana wajibu wa kuchunga heshima ya nchi yetu, kufanya ibada vizuri kwa msingi wa kujua kwamba Zanzibar ni chimbuko la dini. Zanzibar ni chimbuko la wanazuoni wakubwa sana wametoka hapa. Tuna kila sababu ya kulisema hili na tuna kila sababu ya kulifanyia kazi hili katika nyanja zote.